لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kama utaratibu wa Wizara ya Hija unavyotaka, baada ya kukamilisha kila kitu, basi hutakiwa kuundwa kamati maalum kwa ajili ya shughuli za hija kule, ikiwemo shughuli ya kamati ya mapokezi na usindikizaji. Mahujaji wa Tanzania walianza kuingia mapema kule karibu tarehe 11 Mei kutoka taasisi za Tanzania zilizo chini ya BAKWATA. Lakini kwa upande wetu wa Zanzibar taasisi zilianza kuingia kuanzia tarehe 22 Mei kwa kuanza kutulia Madina. Kama mnavyojua, mara hii kwa mara ya kwanza vizuri, alhamdulillah, Saudi Airline iliweza kuserve kutokea Zanzibar kuelekea Madina, halikadhalika kutokea Zanzibar kuelekea Jeddah. Maandalizi yalikuwa ni mazuri na alhamdulillah, ubalozi ulitoa mashirikiano ya dhati kabisa katika mapokezi, katika usindikizaji. Kwa kweli hali kwa ujumla wake ilikuwa ni nzuri, tofauti na miaka ya nyuma ilivyokuwa. Hata mtu wa huduma upande wa sehemu takatifu zile za Mina na Arafa, ambao kwa mara hii tulikuwa tumebadilisha Mashariki Almasia, naye alijitahidi kwa upande wake. Pamoja na changamoto zilizokuwepo kidogo upande wa Mina, ni kweli kuna changamoto ya makazi, hasa sehemu za kulala, kwa kweli zimejifinya sana, lakini ndio bado wamo katika matengenezo. Yako mambo yanatakiwa yatekelezwe na Betha, lakini yako mambo yanatakiwa yatekelezwe na viongozi au tunawaita wanadhimu wa taasisi. Kama kesi hii ya usafiri, kwa kweli hili lilikuwa ni jukumu la moja kwa moja la viongozi wa taasisi ambao ni hao wanadhimu, lakini utaratibu ulivyo, Betha ina majukumu yake ambayo anayafanya, na kuwafanyia activation taasisi, sawa, kuwafungia mikataba hiyo na mtoa huduma Mashariki Almasia. Lakini suali la kwenda kufunga la kutengeneza manifest ya taasisi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hilo ni jukumu la mnadhimu wa taasisi. Na inapotokezea tatizo kubwa kama hilo, ikawa ushakuwa pahali umesimama muda wa saa moja au masaa mawili hamjapata huduma, huko utaratibu maalum umewekwa nambari 1966, unapiga Wizara ya Hija na unapata msaada, sio usubiri Betha ndio ije kutatua tatizo lako. Kwa kweli huko nyuma tulikuwa na utaratibu, tushawahi kwenda hata siku moja upande wa kaskazini Kidoti, tukafanya semina kwa muda wa siku 3, lakini wapo wanadhimu wanahudhuria katika hizo semina na wapo wanadhimu wanakuwa hawahudhurii, na hawa ndio wanatupa shida. Sasa inaonekana lazima uweke utaratibu maalum, yaelezwe majukumu ya kila mtu kwa upande wake na anatakiwa atekeleze mwenyewe ilivyo. Majukumu ya Betha yataainishwa, majukumu ya wanadhimu yataainishwa, lakini majukumu ya viongozi wa taasisi. Kote kuna changamoto huko. Unaweza kwenda kufika airport, kama sisi kwenye kamati ya mapokezi, unakuta mahujaji wamekuja, viongozi wote wako nje, mahujaji wanakuja na mizigo, wanatakiwa kupima pale, lakini hawana maji ya Zamzam. Hili ni tatizo la uongozi wenyewe kwa ujumla wake. Sasa kwa kweli kuna changamoto nyingi, lakini viongozi wa taasisi au hao wanadhimu wanapenda kuitupia lawama Betha kama kwamba kila kitu kinatakiwa kufanywa na Betha, kitu ambacho sio sahihi. Sasa hivi Saudi Arabia imebadilika sana kuhusu kwenye ibada ya hija na taratibu zake. Hija tayari ya mwaka 1447 imeshatangazwa rasmi siku ya mwezi 12 Dhulhijja, na kwa maana hiyo washatoa taratibu zao zote katika tarehe hii kunatakiwa kufanyika kitu gani, tarehe hii kufanyika kitu gani, na wameweka deadline ya kuweza kufanya shughuli zetu zote itakuwa ni siku ya tarehe 1 Februari. Ndio tumekamilisha mikataba yote ya hoteli Maka, Madina na kulipia huduma za mashair kwa maana ya Mina na Arafa. Lakini pia ameweka utaratibu wa tarehe ya deadline ya kutoa visa. Maana yake inawezekana kwa ushalipia huduma zote hizo, lakini pia kuna suala la utoaji wa visa. Sasa lazima kwa kila anayetaka kwenda kutekeleza ibada ya hija ahakikishe anakwenda kwa taasisi mwenyewe ambayo alichagua, anajiandikisha, lakini sio kujiandikisha, tunakuweza kufanya malipo mapema ili aziwezeshe zile taasisi nazo ziweze kutekeleza majukumu yake huko Saudi Arabia.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.